Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa elimu mitishamba na tiba za asili, bado tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa ya tiba za asili, na hii leo nimekuja na faida za somo hili, na faida hii inatokana kile kile Kitabullah Al-Quran Al-Karim Al-Furqani. Sawa, eh? Nakuja na hii Al-Furqan katika hali ya kuelezea tena faida za hii Quran kupitia surati Yasin, ambayo hii surati Yasin Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisifu kwa kuita ni moyo wa Qurani. Huu ni moyo wa Qurani. Sawa, eh? Hii sura ameita moyo wa Qurani, Surati Yasin, wa jina wangu huyu. Sawa, eh? Ndugu zangu, Qurani yote, narudia tena kusema Qurani yote ni tiba. Zingatia hichi, hii Qurani yote hii unaiona hapa, kuanzia huku mwisho mpaka huku mwanzo, mwanzo mpaka mwisho, yote hii Qurani ni tiba, ieleke hivyo. La pili, nazungumza tena, hii Qurani siyo uchawi. Kwa wale wote ambao wanaamini kama Qurani ni uchawi, basi watambue Qurani siyo uchawi. Lillahi taala, Qurani siyo uchawi. Hii ni kitabullahul Karim, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichotakasika, ni kitabu kizuri sana hichi. Leti kama watu wengi wangekaa chini na kukisoma aya kwa aya wakapata kujua Qur'an nazungumza kitu gani, basi wallahi wangepata faida kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wangepata mafaida kubwa sana katika kichwa chao, akili zao na maisha yao. Sasa leo tunakuja na surati Yasin ambayo ni moyo wa Qur'ani, kuleta faida kutokana na hii surati Yasin. Hii surati Yasin kuna baadhi ya mashekhe wanasoma tofauti tofauti, na kila mtu anayesoma kwa upande wake ipo sahihi. Sipo hapa kupinga, kila mtu anayesoma kwa upande wake ipo sahihi. Kuna Yasin al-Mubin. Yasin al-Mubin huwa mtu anasoma kila anapofika kwenye mubin anatoa nia, anatia nia zake. Na hii surati Yasin ina mubinu saba, ina mubinu saba kama hii unavyoona hapa, simeelewa? Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Umeona hiyo ambayo ni inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sasa hizi mubinu hizi zipo saba, sawa? Hizi mubinu zipo saba. Sasa kuna baadhi ya visomo tunasoma, unasoma kisomo chako kama Yasini, labda sengine na mtu anaanza kusoma Yasini 3, Yasini 7, 9, 21, 41 na kadhalika. Sasa mtu kila anapofika katika mubinu anatia nia zake, sawa? Kila anapofika mubinu anatia nia zake, si dhambi, ni katika kumtawakal Allah subhanahu wa ta'ala, sawa? Lakini kuna wengine wanasoma surati Yasin kila kwenye aya moja surati Yasin, kwa mfano Yasin anasoma tena warada alladhina mpaka mwisho, wal Qur'anil Karim warada, anaendelea nao, wasema Yasin waradda. Sanao pia kwa upande wao siwezi kuwapinga, labda elimu yao ni kubwa zaidi, sawa? Kuna watu wanasoma hivyo, lakini leo nitakwambia kitu kimoja tu katika mfumo huu wa Yasin, surati Yasin. Huu ni moyo wa Qur'ani, huu ni moyo wa Qur'ani. Jitahidini sana, kama jambo lako lolote lile, soma surati Yasin kila siku, soma surati Yasin kila siku, utapata faida kubwa sana. Soma kila siku surati Yasin. Unaweza kaamua kila baada ya salati subuhi soma surati Yasin, kabla hujalala soma surati Yasin. Jitengenezee kawaida, kila siku unasoma hii sura mara kwa mara, utakuja kujua kwa nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hakika ya surati Yasin ni moyo wa Qur'an. Soma kila siku, utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. La hasha, umefikiwa na mgonjwa, mfano mgonjwa ambaye labda ni mjamzito, mimba imepitiliza siku zake, sawa. Mtu tunawafahamu kama mtu ili ajifungue ni miezi 9, Unaletewa mgonjwa ana miezi 12, miezi 11, mwaka mmoja utafika hajajifungua. Tumia hii surati Yasin, huyu atajifungua biidhnillahi taala. Vifungo vipo, uchawi upo. Cha kufanya, chukua maji, mchukue na mhusika, mweke chini, akae chini, chukua kiti, kaa mbele yake, chukua kidole chako cha shahada, kinyooshe kwenye tumbo lake. Lakini kabla hujafanya yote haya, hakikisha umetia udhu na mwanamke pia ametia udhu. Hakikisha mwanamke huyu baada ya kushika udhu au amevaa nguo nzuri yenye stara na amevaa nguo nzuri yenye stara. Kaa mbali, usimguse. Nyosha kidole chako katika tumbo lake, kisha baada ya hapo msomee hii surati Yasin. Msomee surati Yasin mara 9 basi. Surati Yasin mara 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Utaendelea kumsomea surati Yasin mpaka mwisho. Utasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara moja. Utarudia tena mara ya kwanza mpaka mwisho mara pili. Utarudia tena mara ya kwanza mwanzo mpaka mwisho mara tatu. Utatia nia kwamba ya Rabbi, na kuomba Mola wangu, nasoma surati Yasin hizi kwa idadi kadhaa, huyu mwanamama akafungwa tumbo lake, tumbo lake hadi sasa hajazaa, mfungue apate kuzaa. Kama mwanamke anatakiwa ndani ya miezi 9 tayari kashatimiza, kiume kishakamilika ndani ya tumbo, huyu mwanamtoto abidi atoke ndani ya tumbo la mama yake. Ya Rabbi, miezi imekatika. Kwa utukufu wa sura hii surati Yasin, namsomea mara 9 huyu kwa idadi ya miezi yake kujifungua. E Mwenyezi Mungu, mfungue tumbo lake huyu binti, mfungue tumbo lake huyu mama apate kujifungua ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kidole chako onesha kwenye tumbo, usimshike. Soma surati Yasin mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya tisa. Maamuzi kwenye nia, maamuzi yako mwenyewe. Unaweza kutia nia kabla ya kusoma, au kila ukisoma mara tatu unatia nia. Kila ukisoma mara tatu unatia nia. Ila inapendeza zaidi kabla hujaanza kusoma tia nia. Baada ya hapo utasoma mara tatu, yale maji utapulizia, utampa atakunywa. Sawa, mengine mpakaze kichwani, masheresheto kichwani. Baada hapo endelea kusoma mara tatu, chukua maji apulizie, mpe anywe. Baada hapo mlashereshe kichwani, itakuwa kwa mara 6 hiyo. Utamalizia mara 10, mara tatu tena ikamilike mara 9, utapulizia maji utampa atakunywa. Kisha baada ya hapo mengine utamwaga maji kichwani. Kisha hayo maji yote atakunywa hapo hapo na yataisha hapo hapo. Kwa hiyo mara ya kwanza atapokunywa anywe theluthi moja yale maji, alafu kidogo utamnyunyizia nyunyizia kichwani mwake. Ukimsomea mara ya pili anywe theluthi ya pili ya maji, alafu kidogo mnyunyuzie nyunyuzie kichwani mwake. Mara ya tatu kamilisha, anywe maji yote yaliyobakia, abakishe kidogo tu ya kumwagia mwagia. Kisha baada ya hapo mwambie nenda nyumbani kwako. Insha Allah, kama na vitu vyako, kama ni mikoba yako kujifungulia, iandae kabisa, iwe tayari, na insha Allah atajifungua kwa urahisi, atajifungua kwa usalama, na insha Allah hatasumbua kwenye kizazi chake. Fanyeni hivyo ndugu zangu, hii ni mujarrab, na kwa sababu mujarrab ni kitu ambacho mimi nimekifanya, ni kitu ambacho nakiamini 100%. Hii surati Yasin ndiyo moyo wa Qur'an, na surati Yasin ni tiba, na surati Yasin ni ponyo, na surati Yasin ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msomee hivyo insha Allah itamfungua. Msomee hivyo insha Allah atajifungua salama kabisa. Na hata wewe ambaye labda sengine una changamoto masuala ya riski hivi na hivi na hivi, tumia surati Yasin kuijisomea. Hakikisha unasoma. Sisi Waislamu wengi ni wavivu. Waislamu wengi ni wavivu. Inapotegemea muda vitu mtu anavijua kuvisoma, hataki kusoma. Yupo tayari asubuhi anapoteza muda wake, mchana anapoteza muda wake, usiku anapoteza muda wake, lakini kukaa chini kusoma ni mvivu. Kwa hiyo tunapaswa zaidi tuache uvivu, tuwe ni watu ambao tunakaa chini tunajisomea kwa kumtawakal Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale majambo yetu yawe sawa. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo eh? Hii ni faida ya surati Yasin kwa watu ambao wenye kujitibu maradhi yao mbalimbali, lakini kwa mtu ambaye mimba yake ina muda mrefu hajajifungua, tumia hii dawa utapata vizuri kabisa, utapata mazingira mazuri kabisa. Lakini isitoshe inaruhusiwa Kutia nia yako yoyote ile, kisha ukajisomea kwa kumtawakal Allah ukakaa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Ahsante.